Fahasinu asma'akum, na kunasuniwa kuliita vizuri jina lake kwa hadithi ya Mtume inayosema, hakika nyinyi mtaitwa siku ya Kiyama kwa majina yenu na kwa majina ya baba zenu. Sababu hiyo yafanyeni vizuri majina yenu. Wa afdalul asma'i Abdullahi wa Abdurrahman, li khabari Muslim, ahabbu al-asma'i ilayya Abdullahi wa Abdurrahman, na majina yaliyo bora ni Abdillahi na Abdurrahman. Kwa hadithi ya Muslim inayosema majina yanayopendeza zaidi kwangu mimi ni Abdillahi na Abdurrahman. Wa tukrahul asmaul qabiha kashaytan wa dhalim wa shihab wa ma yatagayyaru ada kalmiskin, na ni makuruhu kumwita majina mabaya kama vile sheitani na dhalim na shihab, na yenye kunukusiwa katika ada kama vile maskini, tabu, shida na masumbuko.
Wa yusanu taghayyiru al-asmaul qabiha, na kumesuniwa kuyabadilisha majina mabaya. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam ghayyara isma Asiya, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alilibadilisha jina la aliyekuwa anaitwa Asiya, faqal anti Jamila, akasema wewe ni Jamila. Wa anna Zainab binta Jahsh kana ismuha Barra, kwa kwamba Zainab binti Jahsh ilikuwa jina lake ni Barra. Faqila zaki nafsaha, akasema atajitweza. Samaha Nabii sallallahu alayhi wasallam Zainaba, kwa maana ya neno Barra ni mtu mtukufu, akamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam Zainaba. Fayukrahu karahata shadida tasmiyatuhu bisitti nnas, na ni makuruhu ulio mkubwa kumuita sitti nnas, au ulama wal qudha, au ulama au qudha, liannahu kidhbu, kwa kwamba majina hayo ni uongo. Wala tu'rafu situ illa fil adadi, wala haijulikani sita ila katika hesabu. Yaani ukihesabu moja, mbili, tatu ndio utapata sita. Wa muraduhu bil awami situ nas sayyidatu nas, na makusudio ya watu wajinga kwa kusema situ nas ni bibi wa watu.
Wala tukrahu tasmiyatu bi asma'i malaika wal anbiya, wala si makruhu kuita majina ya malaika na majina ya mitume. Wa fi tafsiri al-Qurtubi inda qawlihi ta'ala assalamu al-mu'minu al-muhaiminu an Ibn Abbas idha kana yawm al-qiyama akhraja Allahu ahla at-tauhid fi an-nar man kana fi an-nar wa awwal man yakhruj man wafaqa ismuhu isma nabiyyi hatta idha lam yabqa fiha man lam yuwafiq ismuhu isma nabiyyi. Qala ta'ala antum al-muslimun wa ana as-salam wa antum al-mu'minun wa ana al-mu'min fakhruju min an-nar bi barakati hadhaini al-ismayn. Na katika tafsiri ya Qurtubi mbele neno lake Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, assalamu al-mu'minu al-muhaiminu, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas amesema itakapofika siku ya Kiyama atawatoa Mwenyezi Mungu watu wa tauhidi katika moto waliokuwa katika moto, na wa kwanza ambaye atakayetoka yule ambaye limeafikiana jina lake na jina la Mtume, mpaka akitobaki katika moto ambaye halijawafikiana jina lake na jina la Mtume. Hapo atasema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, nyinyi ni Waislamu na mimi ni Assalam, na nyinyi ni waumini na mimi ni Almu'minu, basi tokeni katika moto kwa baraka ya majina mawili haya.
Wa fi kitabi al-Khasa'is ibn Sab'i, na katika kitabu al-Khasa'is ibn Sab'i an Ibn Abbas annahu qala idha kana yawm al-qiyama nada munadi liyakum man kana ismuhu Muhammad falyadkhulil janna karamatan li nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na imepokewa kwa Ibn Abbas kwamba yeye amesema itakapofika siku ya Kiyama atalingana mwenye kulingana, asimame yule ambaye jina lake ni Muhammad na aingie peponi kwa utukufu wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Ibn Abbas qala man kana lahu thalathatun min al-awlad wa lam yusammi ahadahum Muhammad Faqad jahila. Na imepokewa kwa Ibn Abbas amesema, ambaye ana yeye watoto watatu wa kiume na asimwite hata mmoja wa Muhammadi, hakika ni mwehu. Faqala Malikun sami'tu ahla almadinati yaqulun ma min baitin fihi musma Muhammadi illa ruziqu rizqa khair. Na amesema Maliki, nimewasikia watu wa Madina wanasema hapana nyumba yoyote ambayo pana katika nyumba hiyo jina la Muhammadi ila wanaruzukiwa riziki ya kheri.
Walinahtimu hadha almaqala bilmuashir, na tuyashirize maneno haya kwa kijibagizo. Qila, pamesemwa shahida rajulu inda al-Harith wa kana qadhi, alitoa ushahidi mtu mmoja mbele za Harith na alikuwa Harith ni qadhi. Faqala lahu al-Harith, akasema kumwambia mtu huyo Harith, masmuka, ni nani jina lako? Faqala Jibril, akasema yule mtu jina langu ni Jibril. Faqala lahu al-Harith, akasema kumwambia mtu yule Harith, qad dhaqat alaika asma'u bani adam hatta sumita bismi al-malaik, yamekosekana kwako wewe majina ya wanadamu mpaka umeitwa jina la malaika. Faqala ar-rajul, akasema yule mtu, qad dhaqat alaika al-asma'u hatta sumita bismi shaytan, na wewe yamekosekana kwako wewe majina mpaka umeitwa jina la shaitani. Fa inna ismahu al-Haritha, hakika shaitani jina lake ni Harith. Idhan ilaikum bi asma'i hasan, wakati huo lazimianeni na majina mazuri. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man.